Okay, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yetu yameenda salama. Mpaka sasa tuna mgonjwa yoyote, wachezaji wote wako safi kabisa na maandalizi ndio tumemaliza leo asubuhi nadhani. Lakini sisi mpaka sasa hivi tuko kwenye maandalizi ya mwisho ambayo tunaelekea kwenye mchezo wetu wa kesho. Tumejipanga vizuri sana kwa sababu tunaheshimu KMC, ni timu nzuri, ina kocha mzuri. Sasa sisi tunajipanga kwa sababu tunahitaji pointi tatu muhimu kwa sababu tuko kwenye hali mbaya. Mpaka sasa tuko kwenye hali mbaya, inabidi tukipata hizo pointi tatu angalau tutoke chini huko tusogee juu kidogo. Yale ya yote, lakini tunashukuru Mungu tu, maandalizi mazuri, wachezaji wote wako sawa. Hilo ndio jambo la msingi. Okay. Kwanza mpaka sasa bado malengo hatujafikia. Msimu kweli hatujafikia malengo tu tumejiwekea. Ila naamini tu ni matatizo tu yalitokea kwa sababu game na sometime unakaa sawa, sometime ovyo. Hiyo kwenye mpira ipo. Lakini malengo tuliojiwekea hatujafikia. Na tumejitahidi kadri ya uwezo wetu angalau kwanza tutoke hapa tulipo, labda timu ikiwezekana ikabaki, basi mwakani tutajipanga vizuri ili tuweze kufikia malengo. Hapana, kwanza nikurekebishe kidogo. Msimu ulioisha tulikuwa position nzuri, tulikuwa nafasi ya sita, tumemaliza tulikuwa nafasi ya sita msimu ulioisha. Ni msimu huu tu kwa sababu tumeanza vibaya, lakini ni mwendelezo tu ambao ulikuwepo kwa sababu tumeanza chini sana na kadri muda unazidi kwenda tunazidi kuwa chini. Sio kwamba wachezaji hawaelewi. Wachezaji ni wale wale ambao tulikuwa nao. Ina maana ni mmoja tu nadhani ambaye ameondoka yuko Libya ambaye ni Adamu ndio tulikuwa naye. Ndio striker wetu ambaye tulikuwa tunamtegemea. Na ni pengo pia sababu Adamu ni mchezaji mzuri na Adamu amemaliza akiwa na goli 9 nadhani msimu ulioisha. Alikuwa ni msaada sana. Ni huyo mmoja tu ambaye ameondoka yuko Libya. Lakini timu iko vizuri, ndio tunajizatiti ili tutoke hapo chini tusogee juu tujinusuru kushuka daraja.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Kiukweli tumejiandaa kwenye mechi yetu ya kesho dhidi ya wapinzani wetu KMC. Ni mechi ngumu, lakini nadhani walimu washatupa mbinu, washatuandaa kisaikolojia. Kwa hiyo naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaweza kupambana kesho na kuweza kupata ushindi ili tuweze kusogea katika nafasi nzuri. Hali ni mbaya. Yaani ndo nitarejea kukwambia kwamba tulishateleza, sasa tunabakisha mechi mbili. Kwa hiyo cha muhimu tulichoandaliwa ni kupambana, kwa sababu ni kama mchezo wa finali au ni mchezo wa knockout, kwamba kesho ndo mechi ya kesho kidogo inaweza ikaamua kwamba tutakuwepo au hatutakuwepo. Kwa hiyo tunakuja kesho kwa approach ya kwamba lazima tushinde hiyo mechi, hatuhitaji draw, na walimu ndo kama hivyo washatuandaa, ni sisi tu kesho kutimiza kile ambacho walimu wanataka tukifanye. Ni tunahamasishana kwa sababu ili tubaki ligi kuu ni lazima kesho tupambane, na tushapeana moyo kwamba ni lazima tuongee sana, ni lazima tutoe ili sana, kila mtu atumie nguvu zake za mwisho ili mradi mechi ya kesho tuweze kupata pointi tatu muhimu. Sisi kama wachezaji tunaahidi kwa mechi ya kesho na mechi ijayo, tunaahidi ushindi mashabiki wetu, hivyo wasikate tamaa, wajitokeze tu kesho, kwamba tunaahidi kazi kesho itafanyika, watafurahia na tutaendelea kusalia katika ligi kuu.